Hebu tuangalie sasa mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa, Hans Rafael. Jana KMC walikuwa wapi bora? Manake Yanga walikuja na kauli mbiu kwamba ni Jumapili ya kufosi, lakini KMC wakasema tunakwenda kufosiana, na hicho kitu kimeonekana pale Azam Complex siku ya jana. Hebu tuangalie ubora wa KMC ulikuwa wapi kwa dakika 90. Karibu.
Mwaka 2010 nakumbuka mechi ya Barcelona na Internazionale Calcio Milano. Barcelona was a better side, walikuwa wanashambulia kwa kila namna, lakini ni Inter aliyefanikiwa kupita na kwenda fainali, sehemu ambapo alikwenda kuchukua ubingwa.
Okay.
Baada ya mechi kumalizika, Jose Mourinho aliulizwa, ipi siri ya mafanikio yako? Akasema ukuta umefanya kazi yake. Ukuta umefanya kazi yake.
Ndio.
Na jana niseme wazi kwamba ukuta wa KMC ulifanya kazi yake. Walikuwa well organized. Mwalimu alijua kutengeneza partner baina ya defense, viungo na washambuliaji. KMC jana, I don't know, kwa sababu mi baada ya kuona wamefungwa goli la kwanza mapema sana, nilihisi ni mvua ya magoli inakwenda kutokea, kwa sababu hata mfumo wao nilikuwa bado sijauona.
Magoli. Yeah.
Unajua goli ilitokea mapema sana, lakini walikuja kuni surprise kitu ambacho walikifanya.
Yeah.
Kwanza walikuwa na confidence, hawakutoka mchezoni, pamoja na kwamba waliconcede bao la mapema, pamoja na kwamba kwenye majukwaa Yanga walikuwa na mashabiki wengi, lakini wachezaji walikuwa compact, walikuwa wana confidence, wana break kwenye counter attack kwa utulivu kweli kweli. Kwa hiyo game plan yao ilikuwa ni nzuri sana. Tunazungumza KMC wakipoteza mpira walikuwa kwenye mfumo wa 4-4-2 compact, lakini wakiwa wanafanya low block. Yani wamefungamana, ni mstari wa kwanza utakuta akina Lanso, akina Hans Masudi, akina Salumu, akina Shemvuni, and then kuna mstari wa pili ambao una viungo akina Kenny Ali Mwambungu anacheza vizuri sana. Unamzungumzia Ibrahim Elias, umeona eh? Lakini pia kuna akina Oscar Paul, walikuwa compact kweli kweli. Kitu ambacho kiliwapa sana shida Yanga kuweza kupenetrate na kucreate nafasi nyingi za wazi ambazo zingeweza kuwapatia magoli. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, KMC walimzuia Yanga jana kwa sababu walidefend vizuri.
Ndio.
And then pale ambapo wanapata mpira walikuwa ni tishio kwenye counter attack. Kwa sababu KMC wana mtu kama Kenny Ali kwenye midfield, moja kati ya pasa mzuri sana. KMC wakiiba mpira, mpira wa kwanza ulikuwa unaenda kwa Kenny Ali. Na nitakuja kuzungumza kwa nini walikuwa wanapata mianya ya kukimbia. Nitakuja kuzungumzia jinsi ambavyo Yanga wanacheza, walikuwa wanaacha mianya.
Okay.
Lakini Kenny Ali akishapata mpira inakuwa ni rahisi kuweza kuwalilizi mafullback wote wawili. Lanso na Hansi Masudi ni wazuri sana going forward.
Yeah.
And then una Oscar, lakini una Ibrahim Elias Maestro kwenye midfield. Ilikuwa ni rahisi kupiga pasi na kwenda kuwashambulia Yanga. Kwa nini Yanga walikuwa wanaacha nafasi kubwa katikati ya uwanja? Jana Yanga walikuwa kwenye 4-3-3. Khalid Aucho ndo mtu ambaye anabaki kama namba 6 peke yake. And then mwalimu Gamondi anamuhitaji Mudathiri Yahya basi kusogea kwenye half space ya kulia, lakini pia Clatous Chota Chama kwenye half space ya kushoto. And then mafullback wote wawili nao wana overlap kwa maana ya kwa Siotola yao, lakini pia tunamzungumzia Shedrack Boka. Wakati huo mwalimu pia anahitaji huyu mchezaji wa pembeni sasa Aziz Ki naye kuja kuingia ndani hapa. Kwa hiyo una Chama, una Azizi, una Mudathiri, una mawinga wawili ambao, I mean una mafullback wawili ambao wote wame overlap. Kinachofanyika ni kwamba Khalid Aucho anabaki hapa mwenyewe kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo KMC ilikuwa ni rahisi sana kubreak kwenye counter attack kwa sababu Yanga walikuwa na wachezaji wawili ambao ni abiria timu ikipoteza mpira, Chama na Stephane Aziz Ki. Timu ikipoteza mpira, Chama hatii pressure ya kutosha, Stephane Aziz Ki hatii pressure ya kutosha. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mtu kama Kenny Ali Mwambungu kutan na kupiga pass kwa mafullback wawili au katikati kwa Ibrahim Elias, and then wakaenda kumfikia Khalid Aucho. Aucho anafikiwa na watu watatu. Inabidi akave eneo kubwa sana la uwanja kwa sababu mafullback wote wame overlap, lakini Mudathiri naye ame overlap, and then namba 10 wote wako mbele zaidi. Yeye ndo amebaki hapa. Anaijiwa na watu watatu. Wewe kama ni Khalid Aucho unafanya nini? Kwa hiyo ilikuwa ni easily sana Yanga kuweza kufikika kwa sababu hawakuwa na protection inayohitajika kwenye midfield, lakini mafullback wao wote muda wote wako mbele zaidi.
Na jana nilimuona Ucho anavuta sana. Jana alikuwa analazimika sasa avute Watu kwa sababu walikuwa wanampita kirahisi sana pale.
Ya, yuko isolated hapa kwenye midfield, kabaki mwenyewe, wengine wote wako mbele. Ukitazama mechi ya Yanga ni kama kinachozungumzwa nje kiliwavaa wachezaji kwamba inabidi tuende tukashinde goli nyingi, wakasahau kwamba wanaongoza goli 1-0. Yani idadi kubwa ya wachezaji wote walikuwa mbele, wanawaza kushambulia zaidi. KMC wako compact, wakiiba mpira wana break kwenye counter attack. Ni watu watatu dhidi ya Aucho. Aucho unafanya nini? Ya kwanza alimwacha Ibrahim Elias, ya pili akaona amkate yeye mwenyewe, kitu ambacho pia kilimzawadia kadi. Kwa hiyo inawezekana ingekuja ya tatu na ya nne hadi Aucho angeweza kupigwa red card na kupotea kwenye mchezo. Kwa hiyo credit sana kwa KMC walichokifanya, na kwa kujibu swali lako ndivyo jinsi ambavyo walikuwa wanashambulia zaidi. Lakini the issue ni kwamba jana nimeshuhudia kitu kimoja.
Bwana, yes, okay, ndio.
First half ukitazama jinsi ambavyo Yanga walikuwa wanacheza, Chama na Max Nzengeli ndo watu ambao walikuwa wanatokea pembeni katika kipindi cha kwanza. And then Stephane Aziz Ki alikuwa kwenye zoni ya 14 kama namba 10 peke yake. And then second half mwalimu akafanya mabadiliko. Tukaanza kumshuhudia Stephane Aziz Ki akiwa anatokea pembeni zaidi. Chama akarudi kwenye zone 14 kama namba 10. Kimsingi Azizi asipokuwa kwenye zone 14 ni ngumu sana kuweza kuziona zile pasi zake za mauaji, kwa sababu Azizi kabla hajapokea mpira always huwa anatengeneza picha, anauona mchezo. Ni rahisi sana kuweza kupiga penetration kwenye half space katikati ya fullback na center back, and then ya Boka akakimbia akaenda kuwahi ule mpira au akapiga kwenye half space ya kulia, huku muda mwingi sana unakuta Mudathiri naye amefanya movements kwenye haya maeneo na magoli yake amekuwa anapatikana hivyo, lakini kuna Kwaso Otola yao naye ambaye anakuwa ame overlap. Kwa hiyo kitendo cha kumfanya Stephane Aziz Ki muda mwingi awe pembeni ya uwanja, unamnyima ile license ya kupiga pasi za mauaji, zile killer passes, na kuweza kuivunja defense ya KMC ambayo ilikuwa compact zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi bado sijaiona ile chemistry ya Chama na Azizi kucheza kwenye timu moja wakiwa na mpira and then wakipoteza mpira
Kwenye mechi wakianza wote mechi. Okay.
wakianza pamoja, yani bado kiukweli nashindwa kuiona ile chemistry ambayo inahitajika.
Yeah.
And then kwa bahati mbaya zaidi timu ikipoteza mpira hawa wachezaji wote wawili ni abiria. Yanga ni timu ambayo inasifika sana kwa kutia pressure pale ambapo inapoteza mpira. Mara nyingi sana huwa anabaki namba 9 na namba 10. Msimu uliopita ilikuwa ni Mzize na Stephane Aziz Ki ndio watu ambao wanaanzisha pressure wa kwanza. And then unakuta mstari wa pili akina Mudathiri, akina Aucho, akina Pacome nao wanafuata kwenda kufanya pressing. Inakuwa ni easily kuiba mpira na kuwashambulia wapinzani. Sasa Azizi na Chama wakiwa kwenye timu moja, timu ikipoteza mpira hawa watu wote wawili hawatii pressure. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi timu pinzani kama ina viungo ambao wana macho, inakuwa ni rahisi kupiga penetration, ukawatafuta mawinga, ukawatafuta viungo washambuliaji, Yanga wakashambuliwa rahisi.
Kwani okay, hapo hapo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.